Say,
Kabla ya mwanaume wangu, ngoja nile mimi ni muwai.
before my man, let me eat first.
Usikubali kufanya kitu wewe mwanamke kwa kumuwahi mmeo.
Do not accept to do something, you woman, by going ahead of your husband.
Sema amen.
Say amen.
Eti atajua baadaye.
That you will know it later.
Fanya kwa makubaliano.
Do it with agreement.
Hata kama nataka kwenda huko nje, mwambie tukubaliane.
Even if you want to go out, tell him, let us agree.
Kaa chini, mwambie unakubali,
Sit down, tell him, do you agree?
uone kama anakubali.
See him if you will agree.
Sema amen.
Say amen.
Sina maana utoke nje, nina maana hawezi kukubali.
I don't mean that you should go outside. I mean he cannot accept or agree.
Ndoa itaishia.
And the marriage will end there.
Kuna watu wana vichwa vibovu sana.
You know, the people they have, as long as the Mwamposa have spoken,
Mradi Mwamposa ameongea, anamwambia mume wangu nakubali,
my husband, do you agree?
nakubali.
I agree.
Ndoa itaishia hapo.
And marriage will end up there.
Na usiseme mimi nilisema.
And do not say it was me who said that.
Mimi nilikuwa nakufundisha tu.
I am teaching you.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Inua mkono juu, sema Yesu nisaidie.
Raise your hand and say, Jesus, help me.
Ndio.
Yes.
Eva akaambiwa mkila mtafanana na Mungu.
And Eve was told, when you eat, you will be like God.
Akala mwenyewe.
And she ate herself.
Alipoona ni tamu zaidi, akampelekea mume wake, akampa naye akala.
When she saw it was sweeter. And she brought it to her husband and gave it to her husband to eat.
Ghafla wakajikuta wote wako nini?
And suddenly they found all of them were naked.
Hawana nguo, hawana utukufu, hawana nguvu tena, hawana heshima tena.
They did not have clothes. They did not have the glory. They did not have that power. They did not have that honor.
Na mwanaume afanye nini?
And what should a man do?
Hawezi kumwacha, ni mke wake, anampenda.
Cannot leave his wife. Loves him. Loves her.
Akamtengenezea nguo ya majani akamvisha.
So he took the leaves and dressed her wife, his wife.
Na kuonyesha mwanamke alivishwa ile nguo.
Showing that the wife was dressed that.
Ndio maana mpaka leo zipu za wanawake za sketi ziko pembeni au ziko nyuma.
That's why until today, all the zippers of skirt, they are at the side or behind.
Alimwambia geuka, akamfunga.
Say turn, and he closed.
Za mwanaume ziko, yeye alijitengenezea akafunga.
And of the man there at the front, he created himself a but Eve bent, crying,
Eva alikuwa ameinama analia, akamtengenezea akamwambia inuka, akamfunga nyuma.
and he formed the leaves at the dress.
Mpaka leo wanawake wanafungia wapi?
Until today, women, their zips are behind.
Hiyo ilitokea pale.
That came from there.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Inua mikono yako juu, sema Yesu nisaidie.
Raise your hands, say, Jesus, help me.
Ongeza sauti.
Jesus, help me.
Ndio. Bible inasema wakakosea.
The Bible says, and they did wrong.
Kabla hawajakosea walikuwa wakitembea, mafanikio yanawafuata, mali zinawafuata, sio wanatoa jasho.
Before they did that mistake, while they were walking, prosperity followed them. Wealth followed them. They were not sweating.
Ndio maana baada ya laana Mungu akasema mtatoa jasho, mtakula kwa jasho, kufanikiwa kwa jasho, mtazitumikia mali.
That's why after curse, God said, you will sweat. You'll eat by sweat. You prosper by sweat. You save wealth.
Lakini kabla ya hapo wakipita, mali ndio zinawaambia tuko hapa.
But before that, while they were passing, wealth were telling them that we are here.